Mambo matatu muhimu ya kutembea nayo mwezi huu wa 10 ili Mungu akubariki.
The three important things that you need to work with in October so that God should bless you.
Namba 1, tembea katika uongozi wa Roho Mtakatifu.
First, walk in the leadership of the Holy Spirit.
Tembea katika uongozi wa Roho Mtakatifu.
Walk in the leadership of the Holy Spirit.
Kabla ya kutoka nyumbani kwako, wakati ukiwa umelala, unapokuwa chumbani, mwambie Roho Mtakatifu awe kiongozi wako mwezi huu wote.
Before coming from your house, meanwhile you're sleeping, as you're in your room, tell the Holy Spirit to be your leader in this whole month.
Bila Roho Mtakatifu utapotea.
Without Holy Spirit, you will be ruined.
Bila Roho Mtakatifu utakosa mwelekeo.
Without the Holy Spirit, you will lose direction.
Bila Roho Mtakatifu utashindwa na utakosa cha kufanya.
Without the Holy Spirit, you will not know what to do.
Naongea na mtu hapa?
Am I talking to someone?
Naongea na mtu hapa?
Amen.
Kwa nini hivyo?
Why is that?
Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu, ni kiongozi wetu.
Because the Holy Spirit is our leader. Is our leader.
Namba 1.
One.
Kwa nini hivyo?
Why is that?
Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu.
Because the Holy Spirit is our leader.
Ibada, nakwambia ukweli, mimi wakati natoka nyumbani sikupanga ibada ya leo iweje, sikupanga.
A mass. I am telling you the truth. As when I came out from home, I did not plan a mass be. I did not plan that.
Hata vile nilivyokuombea akili asubuhi ukafunguliwa, ile ni Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayetuongoza.
When I prayed for your mindset in the morning, you were delivered. That is the Holy Spirit. He's the one who leads us.
Sasa ukiongozwa na Roho Mtakatifu mwezi huu wa 10, nakwambia ukweli, mpaka mwezi unaisha, jamii yako watakushangaa wewe ni nani.
So when you're led by the Holy Spirit in this October, I am telling you the truth. As the month ends, community will wonder. Talking to someone.
Roho Mtakatifu ni taa ya miguu yetu, ni taa ya miguu yetu.
The Holy Spirit is the light of our legs. Is the light of our legs.
Roho Mtakatifu ni taa ya miguu yetu.
The Holy Spirit is the light of our legs.
Anaweza katokea mtu anataka kugombana na wewe mwezi huu wa 10, lakini kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu utasikia umetiwa super glue, unanyamazishwa, ule ugomvi unapita pembeni, alafu unaenda kwenye baraka zako.
There might come someone who wants to fight you this October. But because you have the Holy Spirit, you will hear that there's a super glue. You will be quiet. The fight will go away. And you will go to your blessings.
Tembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu mwezi huu.
Walk in the presence of the Holy Spirit in this month.
Mwezi wa 10, tembea katika uongozi wa Roho Mtakatifu.
Walk in the Holy Spirit.
Palipo na Roho Bwana yote yanawezekana.
Where's the everything is possible.
Palipo na Roho Bwana magonjwa hayakai.
When diseases do not stay, where there's the Amen.
Palipo na Roho Bwana kushindwa hakuwezi kutokea. Palipo na Roho Bwana madhaifu huwezi kuyaona.
There's you can see the weakness.
Palipo na Roho Bwana pana mema ya nchi na uzao teletele. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kuingia kwenye mtego.
When you have the Holy Spirit, you cannot enter into When you have the Holy Spirit, you cannot.
Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kuingia mahali pabaya. Yeye ni msaidizi wetu. Andika hapo, yeye ni msaidizi wetu.
He is our helper. Our helper.
Naongea na mtu hapa, nipungie mkono kama unanielewa.
Am I talking to someone? Wave your hand if you understand.
Achana na Mkristo anayetembea katika uongozi wa Roho Mtakatifu.
Leave alone the person who walks in the presence of Holy Spirit.
Mkristo anayetembea katika uongozi wa Roho Mtakatifu, Mkristo wa namna hiyo ameshiba, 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 ameshiba.
A Christian who walks in the presence of Holy Spirit. It's real Christianity. Real Christianity.
Roho wa Bwana akiwa ndani yako, ni nani aliye juu yako?
When the Holy Spirit is inside you, who is upon you?
Pointi ya kwanza ni kiongozi wetu.
John
Pointi ya pili ni mwalimu wetu. Pointi ya tatu ni taa ya miguu yetu. Pointi ya nne ni msaidizi wetu.
is the light of our life. He is our helper.
Fungua kitabu cha Yohana 14:26.
Open the book of John 14, chapter 26.
Naomba nisomee mstari huo mmoja tu.
Only one verse.
Amen. Biblia inasema, lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi,
But the helper.
Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nasema hivi, ukiamka asubuhi, kabla ya kushusha miguu yako kwenye kitanda chako, tamka maneno haya.
I say this. When you wake up in the morning, before putting your legs down from your bed, say these words.
Shika moyo wako utakapokuwa nyumbani, alafu tamka maneno haya.
Hold it, touch your heart as you're at home, and say these words.
Sema, Roho Mtakatifu, mwezi huu wa 10, wewe ndio kiongozi wangu, naomba uniongoze siku hii ya leo, yale mazuri ambayo Mungu ameniandalia mwezi wa 10.
Say, Holy Spirit, this October, you are my leader. I beg you to lead me from today. All the good deeds that the God has planned for me.
Roho Mtakatifu, naomba uniongoze.
Holy Spirit, I beg you to lead me.
Utashangaa atakuletea.
You will see He will bring it.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Tembea kwenye imani yenye nini?
Walk with faith in actions.
Yenye nini? Yenye nini? Kitabu cha Mathayo 15:28 na Waebrania 11:6.
The book of Matthew 15, chapter 15, and Hebrews chapter 11, verse 6.
Utasimama kwenye vitabu hivyo, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
You will stand with God's book. But without faith, it's not possible to please God.
Namba
Number three.
tatu na ya mwisho, Tembea katika hali ya utii na kujitoa.
Number
Hii ni nguzo ya mafanikio yako.
Walk with obedience and giving. This is the wall of your success and prosperity.
Hii ni nguzo ya mafanikio. Samueli wa kwanza 15:22.
1 Samuel chapter 15, verse 22.
Nifungulie hapo.
Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kuliko dhabihu. Haleluya.
Amen.
Tembea katika hali ya utii.
Walk with obedience.
Tembea katika hali ya utii na kujitoa.
Walk with obedience and giving.
Naongea na mtu hapa?
Am I talking?
Naomba nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Hivi unafikiri kwa nini Isaka alimwambia Esau, nenda kaniletee, kaniwindie?
Do you think why was Isaac? Did Isaac told Esau, go and hunt?
Amen. Hivi unafikiri kwa nini Isaka alimwambia Esau, mwanangu, nenda kanilindie mnyama mtamu, uje unitengenezee chakula kizuri, alafu baada ya hapo nitakubariki?
Why do you think Isaac told Esau, my child, go and hunt for me and prepare me food, and after that I'll bless you?
Unafikiri kwa nini alimwambia vile?
Why did you think he said that?
Na wakati kwenye zizi la Isaka palikuwepo na nini?
While in their den they had
Palikuwepo na nini?
Wanyama.